Mpenzi mtazamaji wa TAKUKURU TV, leo tupo katika mnada wa hadhara katika kijiji cha Kikombo, manispaa ya Dodoma mjini, tukiangazia shughuli za kiuchumi na mapambano dhidi ya rushwa. TAKUKURU TV ilipata wasaa wa kuzungumza na wadau mbalimbali katika kijiji hiki cha Kikombo, wakieleza shughuli za kiuchumi wanazozifanya.
Kwa majina naitwa Rosemary Chiwanga, ni mkazi wa kata ya Kikombo, wilaya ya Dodoma mjini. Shughuli ambazo wakazi wa Kikombo wanazifanya, wengi ni wafugaji na kulima, na vile vile kuna wafanyabiashara wanajihusisha na biashara ndogo ndogo. Ndio shughuli hasa zinazofanyika katika kata yetu.
Naitwa Nicholas, mkazi wa kijiji cha Kikombo, kata ya Kikombo. Najihusisha na biashara na kibanda cha biashara, yani duka la vyakula.
Kwa majina yangu matatu naitwa Swalehe Isa Ngorombwe, ni mkazi wa mtaa wa Mnadani, kata ya Kikombo. Najihusisha na masuala ya kilimo.
Kwa majina naitwa Veronica Mtwale, ni mtendaji wa mtaa Kikombo Makulu, pia nina kaimu kata ya Kikombo.
Naitwa Emmanuel Alex Manyono, ni diwani wa kata hii ya Kikombo.
Nini faida ya uwepo wa mnada huu kwa wananchi wa kijiji cha Kikombo?
Kwa kweli huu mnada wa Kikombo una manufaa sana kwa sisi tunaokaa hapa Kikombo, kwa sababu kutokana na shughuli zetu za kilimo na ufugaji ni sehemu ambayo tunapata nafasi ya kuleta mifugo yetu, maana wafanyabiashara wanakuja, tunauza mifugo, wakulima tunaleta mazao, tunauza, tunapata pesa, na vile vile hata kina mama wanafanya biashara ya kuuza chakula kwa wafanyabiashara ambao wanashinda hapa. Kwa hiyo tunajipatia kipato kwa namna moja au nyingine.
Huu mnada kwa sisi wakazi wa hapa hapa tunaotuzunguka tuna manufaa nao sana. Unakusanya watu. Kwa hiyo kwa siku ya mnada hata mauzo kwenye biashara zetu kidogo yanaongezeka sana. Kwa hiyo mnada kidogo unatupa uafadhali.
Mnada huu wa Kikombo ni sehemu ya kitega uchumi cha wakazi wa kata ya Kikombo, hususani wafanyabiashara. Kama jinsi unavyoona wakulima leo wameleta mifugo, wamekuja kuuza kwa ajili ya kujikimu na mahitaji madogo madogo ya familia zao.
Soko letu hili kwa kweli lina manufaa mengi sana. Kwa mfano wakazi wa kata ya Kikombo hata wanaotoka vijiji mbalimbali, tunaona watu wanajipatia vipato, wanaleta mifugo yao pale, wanafanya biashara na biashara zinatoka tu, haina shida.
Kwanza ni shukuru halmashauri ya manispaa ya Dodoma chini ya mkurugenzi ndugu yetu Mafuru kwa kuona sisi watu wa Kikombo kutuwekea eneo hili la mnada ambalo limekuwa likitunufaisha sana wakazi wote wa kata ya Kikombo. Kata ya Kikombo ina wananchi ambao ni wakulima pamoja na wafanyabiashara. Wafanyabiashara kwa maana ya wanaolima kibiashara, lakini pia wako wanaofanya biashara za mazao, wako wanaofanya biashara za nguo. Kwa hiyo uwepo wa soko hili unatunufaisha sana. Wafugaji wanaleta mifugo yao hapa kwa ajili ya kuiuza, na kwa kuwa wafanyabiashara ni wengi, basi mfugaji anauza bei anayotaka yeye. Ni tofauti na mfanyabiashara akimfuata nyumbani, basi anaweza akampangia bei, lakini anapokuja hapa mfugaji, wafanyabiashara ni wengi, kwa hiyo mfugaji anauza bei anayoitaka yeye. Lakini pia wale wanaoleta mazao yao hapa, kuna karanga, alizeti, pia nao wanauza kwa bei nzuri ya soko. Lakini wako wanaoleta kuku wanauza hapa. Lakini pia wako wakina mama wanaojishughulisha na uuzaji wa vyakula, maana mnada huu unakusanya wageni wengi na binadamu yote lazima ale. Kwa hiyo siku ya mnada hapa wananchi wa kata Kikombo wako wanaouza vyakula kwa maana ya mamalishe. Kwa kweli tunapata faida kubwa uwepo wa mnada huu wa Kikombo. Lakini pia ni chanzo cha halmashauri. Tunakusanya mapato hapa na tunakusanya kwa njia ya posi, si risiti zile za mikono. Mapato yote yanaingia kwenye mfuko wetu wa jiji, Na yakisha kusanywa kwa pamoja zinarudishwa kwenye kata yetu ya Kikombo. Kwa mfano mwaka huu tumepata milioni 10 kwa ajili ya umaliziaji wa ofisi yetu ya kata. Lakini pia tumepata milioni 40 kwa ajili ya ujenzi wa vyumba vya madarasa kwenye shule yetu ya Kikombo. Lakini pia ile asilimia inayokatwa kwa ajili ya kina mama, tuna vikundi vitano vya kina mama vimeshawezeshwa milioni 40 ukijumlisha fedha zote. Hizi zote zinatokana na mapato yetu ambayo ni vyanzo vyetu vya halmashauri, zikishakusanywa zinaingia kwenye mfuko wa jiji, alafu baadaye zinarudishwa huko kwa ajili ya kuwezesha shughuli za maendeleo za wananchi wa kata ya Kikombo.
Wananchi wa Kikombo wanashiriki vipi katika mapambano dhidi ya rushwa, hasa katika minada hii ambayo mara nyingi huwahusisha watu mbalimbali kutoka katika vijiji jirani na Kikombo?
Mapambano dhidi ya rushwa, kwa kweli elimu inatolewa siku hadi siku katika mikutano yetu ya hadhara na viongozi wetu, na wananchi wanaendelea kuhamasika juu ya rushwa kwamba wanaiepuka rushwa.
Kweli kwenye swala hilo la rushwa, najua rushwa ni kitu wakati mwingine ni siri sana kukijua, lakini viongozi wetu mara tunapokuwa kwenye mikutano ya mitaa, mikutano ya kata, wanajitahidi sana kutuelimisha kwamba rushwa ni adui wa haki. Tusitoe rushwa, maanake unapokuwa umetoa rushwa ni kama vile unanunua haki yako. Wanatuelimisha sana. Kwa hiyo elimu tunaipata kwa kweli.
Mapambano dhidi ya rushwa kwa sasa hivi, rushwa imepungua kwa kiasi kikubwa mno. Hata sisi huku biashara zetu tunavyofanya, hata hatufuatwi labda kwa ajili ya kuja kwa ajili ya kushawishiwa labda kutoa rushwa, hapana. Kishafuata sheria zote za kibiashara, tunaendelea tuna biashara zetu vizuri na rushwa hapana. Hapa kijijini kwa kwetu rushwa hamna.
Kama serikali huwa tunaandaa mikutano mbalimbali, tunatoa elimu kuhusiana na masuala ya rushwa. Kila tukikaa kikao cha serikali za mitaa, UODC, pia kuna kuaga na agenda tunaongelea masuala ya rushwa. Tunatoa elimu mbalimbali mashuleni, mataasisi yetu mbalimbali hapa. Ndio elimu hivyo tunavyozitoa.
Mimi kama diwani, kwa vitendo vya rushwa, kwanza kila baada ya miezi mitatu nafanya mikutano kwenye mitaa yetu. Tuna mitaa mitatu hapa. Moja ya agenda huwa ni kupambana na rushwa, tunatoa elimu juu ya wafanyabiashara na wananchi wote. Lakini kwa hapa mnadani sijawahi kupokea changamoto ya vitendo vya rushwa kwa wafanyabiashara. Kwa hiyo ninaamini haki inatendeka, mfanyabiashara analipa ule ushuru ambao unatakiwa kulipa, na baada ya hapo anapewa risiti. Kwa hiyo huwa hakuna vitendo vya rushwa kwenye soko hili la mnada wa Kikombo.
Vitendo vya rushwa vina athari katika shughuli mbalimbali za kiuchumi. Je, hali ikoje katika kijiji hiki cha Kikombo?
Yeah, kama nilivyosema rushwa ni adui wa haki. Ni kweli rushwa inapokuwa inatolewa inakuathiri kwamba hutapata ile huduma ambayo unastahili. Na kama kweli rushwa itashamiri, ni kwamba kama wewe huna kitu cha kutoa rushwa, ina maana utazikosa zile huduma, kama ni za afya, kama ni za elimu, hata kwenye mambo ya biashara utakosa, kwa sababu itabidi ununue. Sasa kama huna cha kununua, utakuwa tayari umeathirika, umekosa zile haki zako za msingi.
Vitendo vya rushwa vina asili kwa sababu unaweza ukaenda hospitali ukidaiwa rushwa, inaweza ikakupa wakati mgumu sana wa kupata tiba. Unaweza ukaenda kwa ajili ya kupata haki humu kwenye mabaraza yetu, kama itakuwa na rushwa pia inaweza kukupa wakati mgumu sana kupata hata haki.
Rushwa inaweza ikaathiri shughuli za kiuchumi, kwa sababu siku zote rushwa inakuhamasisha upite njia ya mkato. Hasa unaweza ukenda kwa daktari ukaambiwa utoe rushwa, ukapewa matibabu ambayo hayastahili, hayana sifa, unakuwa hujasaidiwa tatizo lako.
Kikubwa elimu wakishapata wanajua hapa niepuke vipi na masuala ya rushwa. Na ukitaka haki sio lazima utoe rushwa. Fanya 1, 2, 3 na wanakifuata.
Tunapokamilisha makala haya, pata wito huu.
Ni washauri tu wenzangu wakazi wa Kikombo kwamba tusipende kutoa rushwa, kwa sababu wakati mwingine unaweza kuona kwamba labda ukitoa ndo utahudumiwa haraka. Hapana, utasababisha madhara makubwa katika jamii unapokuwa umeshiriki kutoa rushwa. Tusitoe rushwa, tusikubali kutoa rushwa. Unapokataa mmoja, utaelimisha na wengine na wengine.
Swala la rushwa litakuwa limekwisha.
Natoa wito tu kwa wananchi na jamii nzima, yani kwamba rushwa ni adui wa haki. Basi rushwa mtu asipokee wala asitoe rushwa, ili mambo yaende vizuri kwenye jamii.
Tuendelee kuikemea rushwa kwamba ni adui wa haki. Tusiendelee kuisikiliza rushwa au tusiendelee kuwasikiliza wadai rushwa.
Nawaambia wananchi wa kata ya Kikombo, rushwa ni adui wa haki. Ukitaka haki, fuata haki. Wasitake kutoa rushwa ili kupata haki. Hiyo kitu itawaletea shida. Na maendeleo hayaletwi kwa rushwa.
Wito wangu ninaotoa kwa wananchi wa kata ya Kikombo, endapo itatokea ameshawishiwa kutoa rushwa, wamemuomba rushwa, kwamba sisi viongozi wao tupo. Kuna viongozi wa mitaa, kuna mimi diwani, kuna mtendaji wa kata. Kwa hiyo wito wangu kwamba anapokutana na vitendo kama hivyo, basi atutaarifu sisi kama viongozi, na sisi mara moja tutachukua hatua. Kwa hiyo tunaamini lile jambo ambalo alikuwa ameombwa kulifanya hawezi akalifanya, kwa sababu sisi viongozi tupo kwa ajili yao na tunaweza tukawasaidia.
Mpenzi mtazamaji wa TAKUKURU TV, mpaka hapa tumefikia mwisho wa makala haya yaliyoangazia madhara ya rushwa katika shughuli za kiuchumi kijiji cha Kikombo, manispaa ya Dodoma mjini. Mtazamaji, usikose kufuatilia vipindi vyetu hapa TAKUKURU TV.
Mtazamaji wa TAKUKURU TV, tunakukumbusha kubofya neno subscribe, pia kubofya alama ya kengele na kuchagua neno all notification ili kupata taarifa za matukio mbalimbali hapa TAKUKURU TV. Usisahau kubofya neno like iwapo umependa taarifa zetu na neno share ili kuwatumia wengine. Asante, naendelea kufuatilia vipindi vyetu hapa TAKUKURU TV.